HATIMAYE baada ya mvutano juu ya usajili wake, kiungo Awesu Awesu sasa ni rasmi ataitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya msimu wa 2024 2025. Awesu Awesu. Inakumbukwa vizuri, Awesu Awesu alitangazwa na Simba kama ni mchezaji wao mpya akitokea katika klabu aliyokuwa akichezea ya KMC. Lakini nini kilichofuatia baada ya hapo ni KMC kutotambua usajili huo wa Simba, KMC kuendelea kutambua kwamba Awesu Awesu ni mchezaji wao na wala si mchezaji wa Simba, jambo ambalo lililazimu mamlaka za soka nchini kutoa uamuzi ambao uliashiria kwamba lazima Simba wakakae na KMC kama wanamhitaji mchezaji huyu ili wamalizane, kwa sababu kweli ni mchezaji halali wa KMC. Na mwisho wa siku busara za timu zote mbili wakakaa, wamemalizana, wamefanya biashara. Sasa Awesu Awesu ni mnyama. Labda mwingine atajiuliza, kwa nini Awesu Awesu ndani ya Simba? Kwa nini Awesu Awesu na si mchezaji mwingine? Ni kwa sababu Awesu Awesu ni miongoni mwa wachezaji wenye kipaji cha hali ya juu waliothibitika katika Ligi Kuu Tanzania Bara ambao ni wazawa. Katika msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na KMC, Awesu Awesu hakucheza muda mrefu, hakucheza dakika nyingi, hakucheza mechi nyingi kutokana na kile ambacho sote tunafahamu vizuri. Kuna wakati alikumbwa na majeraha. Matokeo yake mchango wake ukawa ni wa dakika chache ndani ya KMC, lakini licha ya kucheza kwa dakika chache alifanya mambo makubwa, alichangia kwa kiasi kikubwa kile ambacho KMC walikipata katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika, ambapo mwisho wa siku KMC walikuwa ni miongoni mwa top 5 clubs, timu tano za juu, ikizidiwa tu na mabingwa Yanga pamoja na Azam, Simba na Coastal Union. Wao KMC walimaliza katika nafasi ya 5. Walichuana vya kutosha mpaka mwisho, ndipo Coastal Union wakajihakikishia kuingia ndani ya top 4, kwa sababu nafasi hiyo miongoni mwa klabu zilikuwa zikifukuzia ni pamoja na KMC ya Awesu Awesu. Sasa katika mafanikio hayo, Awesu Awesu alifanya wajibu wake kwa kiasi kikubwa na kwa miongoni mwa wachezaji waliocheza vyema ndani ya KMC chini ya kocha Mwalimu. Ilikuwa vipi? Ni kwamba katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita, Awesu Awesu ambaye ameshachezea pia klabu kadhaa ikiwamo Azam FC, ni kwamba yeye ni miongoni mwa viungo wa ushambuliaji. Ni kiungo mpishi mzuri. Wakati mwingine panapostahili kocha anaweza kumtumia kama kiungo wa ukabaji. Anaweza kote kote. Lakini sifa yake kuu ni kupokea mipira ya kwanza, kupiga chenga na zaidi kutoa pasi za mabao kwa wenzake. Ana jicho zuri la kuona nafasi na kupiga mipira kwa usahihi. Lakini anapenda kucheza pia karibu na lango la wapinzani pindi anapokuwa miongoni mwa viungo wawili pale kati, double pivot, halafu yeye akawa box to box akienda na kurudi. Lakini zaidi anaweza kucheza kama namba 10 nyuma ya mshambuliaji kinara. Maana yake ni nini? Yeye anakuwa ni kiungo wa juu katika kusaidia mashambulizi ya timu pinzani, akiwa anatumika kama mbunifu nyuma ya mshambuliaji kinara. Awesu Awesu ana uwezo mkubwa sana katika eneo hilo. Lakini pia anaweza kucheza kutokea pembeni, kushoto, kulia, ingawa guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia. Kwa kufanya hivyo, Awesu Awesu msimu uliopita akiwa na KMC alicheza mechi 16 tu. Yes, 16 kati ya 30. Katika mechi hizi 16, Awesu Awesu alicheza kwa dakika 978 minutes. Yes, dakika 978 kati ya dakika 2700 za msimu mzima wa ligi kuu, ikiwa ni mechi 30. Dakika 90 mara 30 ni dakika 2700. Yeye alicheza kwa dakika 978. Lakini katika dakika hizi 978 Awesu Awesu alipiga mashuti shots. Alipiga mashuti 7, kati ya mashuti 7, 6 alilenga lango. Unaweza ukaona ubora mwingine wa Awesu Awesu. Hana uchoyo wa kupiga piga tu mipira, badala yake anapiga pale ambapo anaona kweli kuna nafasi ya kupiga kulenga shabaha. Juu ya kwamba golikipa wa timu pinzani anaucheza huo mpira, hilo ni swala lingine, lakini akipiga anahakikisha analenga shabaha. Hapa unaona mashuti 6 kulenga lango kati ya 7, maana yake ukizidisha kwa 100 hapa unapata shooting accuracy, shooting accuracy ya takriban 86%. Huyu ndiye Awesu Awesu. Na nini kilitokea? Kwenye mashuti yake haya 7 akafunga mabao mawili, lakini pia alitoa pasi saidizi za mabao 4, hivyo akachangia mabao 6. Mabao 6 KMC mpaka msimu unamalizika walifunga mabao 27. Kwa hiyo utaona mabao 6 kati ya 27 ni mchango wa mabao, ukizidisha kwa 100 utaona ni asilimia 22.222 to infinity, around asilimia 22. Huyu ni Awesu Awesu ambaye wakati alipopata majeraha ilionekana kana kwamba mshambuliaji wao kinara ndani ya KMC ambaye hivi sasa yupo KMC, nazungumzia Waziri Junior Shentembo, alimaliza ligi akiwa na mabao 12. Kuna kipindi alipotea kasi yake ya ufungaji kutokana na kile kilichohusishwa na kuumia kwa Awesu Awesu, kwa sababu kulikuwa na maelewano mazuri sana kati ya yeye Awesu Awesu pamoja na Ibrahim Elias. Katika msimu uliopita walikuwa pamoja, lakini na wachezaji wengine ndani ya KMC. Kukosekana kwa Awesu Awesu kulipunguza kwa kiasi fulani kasi ya Waziri Junior Shentembo ambaye pengine angefunga mabao mengi zaidi pindi maelewano yao hayo ya viungo wa ushambuliaji wao akiwemo Awesu Awesu, kiungo mpishi, kuwepo kwake kulichangia sana kasi ya Waziri Junior Shentembo kuwa ya juu. Ingawa hata hivyo alifanikiwa kuwa miongoni mwa wafungaji waliofunga mabao mengi katika Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na mabao 12. Kinara tunafahamu alikuwa Aziz Ki mabao 21, Feisal Salum Feitoto mabao 19, aliyefuatia alikuwa ni Waziri Junior Shentembo wa KMC mabao 12. Mabao hayo mchango wake ni pamoja na jitihada za Awesu Awesu ambaye ukichanganya mabao haya ya Waziri Junior Shentembo na ya kwake ambaye alitoa pia assist moja, halafu yeye mabao mawili na assist 4, kwa ujumla kapu lao hili linatengeneza mabao 19 ambayo ni asilimia 70 ya mabao yote ya KMC katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika. Sasa hapa unaweza ukaona ni kwa nini klabu kama ya Wekundu wa Msimbazi Simba inapoingia sokoni kutafuta wachezaji wazawa kwa ajili ya kuimarisha kikosi chake, basi Awesu Awesu anakuwa ni miongoni mwao, na ndio maana wakafanya kila wanaloweza wakamalizana na KMC, na sasa Awesu Awesu ni mnyama. Awesu Awesu atavaa uzi wa wekundu na weupe kwa ajili ya kuitumikia Simba katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2024-2025. Na je, atatumika vipi chini ya kocha Fadlu Davids? Yeye kama kiungo mbunifu, kiungo ushambuliaji, yapo maeneo kadhaa anaweza kumtumia kama nilivyotoka kueleza, lakini mojawapo lililo dhahiri ni kwamba mwalimu Fadlu Davids kwa mfumo wa baada ya golikipa ni walinzi wanne, double pivot pale, viungo wawili wakabaji, viungo watatu washambuliaji na mshambuliaji kinara. Awesu Awesu anaweza kucheza kutokea hapa, Awesu Awesu anaweza kucheza kutokea hapa, Awesu Awesu anaweza kucheza kutokea hapa. Kwa lugha nyingine, ile eneo lote hili la viungo wa ushambuliaji kutokea pembeni na kutokea kati, Awesu Awesu huweza kucheza vyema tu. Lakini kwa hivi karibuni katika baadhi ya mechi zao za kirafiki, Awesu Awesu alikuwa akipangwa katika eneo hili na mwalimu Fadlu Davids. Lakini pia hiyo haitoshi. Awesu Awesu kama nilivyotoka kueleza anaweza kucheza pia eneo nafasi mojawapo katika hizi mbili. Wakichezesha double pivot, yeye anaweza kuwa mmojawapo, lakini akawa ni box to box. Yes, akienda mbele na kurudi nyuma. Pindi timu inaposhambulia, yeye anakuwa miongoni mwa viungo ushambuliaji. Inapozuia kwa haraka, anarudi kuungana na mwenzake huyu kati ya viungo wawili wa ukabaji pale kati. Lakini Awesu Awesu pia anaweza kufiti katika mfumo unaohitaji washambuliaji watatu na viungo watatu. Awesu Awesu anaweza kuwa miongoni mwa hawa wa pembeni washambuliaji, lakini pia anaweza kucheza kutokea hapa, hapa, pot hapa. Anaweza kucheza Awesu Awesu miongoni mwa viungo, lakini zaidi ni katika ubunifu, eneo la ubunifu, kwa sababu katika mwenendo wa mpira wanapojenga mashambulizi yao kutoka kwa golikipa kwenye build up kuja kwenye eneo hili la progression ambako mpira unaendelezwa kutoka kwa backline na kipa na kisha kwenda eneo la ubunifu. Yeye kwenye ubunifu hapa ndipo yupo vizuri zaidi, na ndio kazi ambayo bila shaka Simba wanamtumainia katika kuifanya ing'are katika michuano mbalimbali tutakayoshiriki msimu wa 2024-25. Ni dhahiri kutua kwa Awesu Awesu ndani ya Simba na kuthibitika kwamba ni mchezaji wa Simba baada ya kumalizana na KMC, Mwalimu Fadlu Davids ameongezewa silaha ya kumwezesha kufanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la shirikisho la benki ya CRDB, kombe la shirikisho barani Afrika CAF, michuano ya AFL na michuano mingine mbalimbali atakayoshiriki Simba ikiwamo kombe la Mapinduzi, kwa sababu Awesu Awesu ni fundi hasa wa boli, anaweza kufanya mambo makubwa kadiri ya maelekezo na matumizi ya mwalimu Fadlu Davids kwa mchezaji huyu. Lakini pamoja na mazuri yote, changamoto hazikosekani. Anatoa Simba. Simba ni timu yenye presha kubwa.
Awesu Awesu anapaswa kuendana vyema na presha hiyo, kwa sababu katika karia yake hajapita katika klabu, yani katika fani yake hii ya mpira wa miguu hajapita katika klabu yenye hadhi kama ya Simba, klabu ambayo kwa msimu 23-24 ni namba 7 kwa ubora barani Afrika, lakini tunaingia 24-25 ni namba 6 kwa ubora barani Afrika. Awesu Awesu lazima aendane vyema na hilo. Lakini pia kuna ushindani mkali wa namba ndani ya Simba, hususan katika maeneo anayocheza. Maeneo yote niliyoashiria haya, maeneo ya kati kuna viungo MVP wa Nigeria Augustine Okejepha, MVP wa Ivory Coast Jean Ahoua, lakini katika eneo la viungo wa pembeni kuna Joshua Budo Mutale, ana kasi kuliko yeye Awesu Awesu. Kuna Edwin Charles Balua ana kasi kuliko yeye Awesu Awesu. Kuna Ladack Chasambi, wana kasi zaidi hao nawataja kuliko yeye. Lakini yeye anacholingia ni kasi ya brain. Ana uwezo mkubwa wa kufikiri na kufanya maamuzi ya mpira uende wapi kabla hata haujamfikia. Lakini kwa vyovyote vile ni maeneo ambayo anayocheza yana ushindani mkali wa namba, na hivyo lazima ajiandae kwa hilo, kwa sababu Simba imesajili watu haswa kama alivyokuwa yeye, lakini na wenzake aliokutana nao katika msimu wa 2024-25 ndani ya Simba ni watu ambao wana wasifu mkubwa na wamethibitisha wana uwezo mkubwa pindi wanapopata nafasi ya kucheza. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.